Constable
Kivipi? Mafuta yenyewe yana bei, kwa sababu jenereta kama jenereta ina matumizi yake, yani kama gari inahitaji oili, ina service na ina mafuta ambayo ya kuendesha ile jenereta, kama ni dizeli, kama ni petroli, utajua mwenyewe. Kwa hiyo mnavyosikia watu wanataja hayo madeni, watu wanaongea hivyo vitu, tuungane ndugu zangu, tuungane, tujaribu kushirikiana, tuitoe hii nani serikali ya kidikteta, tutoe. Tutakuja kupata tabu sana, mtakuja kukumbuka hizi sauti. Kaka Twaa amesema wameua viwanda vya pamba enzi hizo. Kaka Twaa anasema unaona sasa hivi mtu mzima anapita na zigo kubwa la machupa, anaokota machupa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kazi. Mjomba wangu ananiambia wakati wao wanakuwa vijana ilikuwa hamna kijana anayelala, kila kijana akiamka anakwenda kazini, kwa sababu tulikuwa tuna viwanda vingi Tanzania. Dar es Salaam peke yake kulikuwa kuna viwanda karibia sita. Kuna Urafiki, kuna Sungura Tex, sijui kuna nini. Eh? Na usiombe uone hizo nguo au kanga zinazotoka Urafiki. Mwanza kuna Mwatex, Arusha, Morogoro. Morogoro kuna Motex, kuna Seramiki, kuna kiwanda cha ngozi. Tulikuwa kila mkoa, huwezi kukuta vijana eti anatoka mkoani anakuja Dar es Salaam kusema natafuta fursa. Mkoani kule ana fursa, viwanda vipo, anafanya kazi. Sasa hivi kijana unasema unakuja Dar es Salaam kutafuta fursa, unatembeza vyombo kutoka Buguruni mpaka Mwananyamala na roba la vyombo vya plastiki, tena unakopeshwa, unakopesha, ulipi hata keshi. Ndugu zangu, kama tusipoungana sasa hivi, wewe jitie UVCCM amekununulia wifi, utukane watu, ufanye hivi, sijui wafanyie vurugu Chadema, utakuja kujuta wewe mwenyewe. Yaani wewe ni nguruwe, unajikaanga na mafuta yako. Mimi nakwambia, sikutukani, nakwambia tu mfumo wako wewe ni sawa na nguruwe, unajikaanga na mafuta yako. Hivi watu sasa hivi kuna familia wanakula mlo mmoja. Utaweza kweli kuja kumiliki jenereta, ununue na jenereta yako ili iendeshe matumizi ya nyumbani kwako, ujiendeshe? Mafuta yenyewe unasikia yako juu. Hivi mpigie ngoma gani wa Tanzania mpaka mwamke tuwe kitu kimoja? Yaani tungekuwaga kitu kimoja, tungekuwa kitu kimoja, tusingefika hapa leo. Lissu asingekuwa pale alipokuwa, tusingefika hapa yani tulinyimwa elimu, tukafinywa vichwa, tukauziwa uoga, tukauziwa na ujinga, na tumeubeba mpaka leo. Unakuta baba mzima unakuja kukaa hapa unaandika ujinga, unatukana watu ambao wanakutetea wewe na kizazi chako, wanakutetea wewe na kizazi chako. Siku TANESCO wakisema wanarusha umeme Tanzania kwa siku masaa 2, wewe unaweza kuishi? Wafanyabiashara unajiweza? Au Katoro, mmesikia yule mama katamka hadharani, kashawatishia maisha wale. Ina maana nini? Anataka watoe pesa wakapeleke kwenye CCM ili waishi kwa amani. Yaani ile kashawaishi kwa amani, yaani ile kashawaishi kwa amani, yaani ile kashawa ishi kwa amani, yaani ile kashawa. Tuokoe hii nchi, mwe na uhuru, mwe na uhuru wa kufanya biashara, mwe na uhuru. Lakini angalia sasa, hela yako mwenyewe unapangiwa matumizi, hela yako mwenyewe. Wewe mfanyabiashara leo ka helikopta kanachokwenda sijui kilomita ngapi huko juu angani, unapigiwa makelele. Kuna kiongozi wake wa serikali anavaa saa ya milioni 200. Alizungumza hilo swala, ana mshahara gani wa kuvaa that kind of watch? Lakini hamuoni watu wanaacha shughuli zao, watu wameua maisha yao, watu wameua maisha yao kuja hapa kuamsha nyinyi. Mtu hana tena ile life yake, style, ule mfumo wake kauua. Anakuja kuongea na Watanzania, anawasomea sama, anatembea na makaratasi kama mwandishi wa sensa, anawaambia hii serikali ina hivi na hivi hivi na hivi. Hebu siku moja jaribu kukaa chini, usitukane mtu, usiandike chochote, kaa, hebu jaribu kusikiliza kwa makini, labda utavuna kitu fulani kichwani kwako, labda utavuna. Manake mnafikiri labda watu wanapenda wanaongea hapa, watu wanapiga kelele. Hapana, tunayaona, tunajua tunakwenda wapi.
Maisha kila familia, kila nyumba kuwa na jenereta. Unakuta kwenye hizo nyumba za kupanga uani hapo, kama kuna kijana anajiweza, vijana watatu wana vijenereta hapo nje ni prrrr, kakiisha mafuta ana dumu lake lita 20, kama ana uwezo anakuja anaongeza. Utaweza hayo maisha? Shule yenyewe watoto peke yake kwenda kila siku shilingi 5,000, 4,000, uje uongezewe gharama ya jenereta. Wafanyabiashara mtafunga hizo frame kama muungani. Sasa hivi tunawaambia nyie kina Katoro, hivi mngechangia Chadema hapo ungedumbukiza hata milioni 100, eh? Ungefikia hapo ulipo sasa. Nikwambie, utapeleka bilioni huko kwenye CCM kwa sababu ushauziwa uoga. Yaani yule kakutishia tu maisha, yaani kakutishia tu maisha kwamba halo, tumekuona, tumekuona. Ndio maisha yao wanavyoishi. Hii serikali kwa mtu inateka kwa matajiri, yani matajiri, ukitaka wewe ufanye biashara kwenye hii nchi basi ukaonge CCM. Kuna siku anawasomea, anawaambia kila kitu mpaka anakauka sauti baba watu, eh? Kuna siku mtamkumbuka yule baba. Mimi nawaambia TANESCO sema, wakisema tu tunazima zote tunawasha moja, ndio siku hiyo mtajua amjui. Nakwambia na Mange alitabiri, alisema nyinyi maisha yatakuja kuwapiga. Kuna siku mtaingia barabarani kabla hata mtu hajawaambia andamaneni. Mimi nawaambia, sikilizeni kwa makini mnavyoambiwa, shauri zenu. Tuna tap tap, tusikilize huko. Kaka Nuru kwako.
Kuna mtu anaitwa Nyundo. Asante sana Sister Miriam, God bless you. Kuna huyu anaitwa Nyundo. Nyundo, karibu.
Asante Nuru Vazi kwa kunipa hii nafasi ya kuzungumza. Huwa mimi napita sana kwenye live za wanaharakati kwa sababu mimi mwenyewe napenda nchi yetu iweze kupata viongozi ambao wana hutu na wangeweza kusaidia nchi ikawa salama. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo tunaipata kwenye taifa letu la Tanzania. Tumepoteza viongozi wazalendo ambao wangeweza kutoa kipaumbele kwa mwanadamu au kwa mtu. Yaani tumepoteza wale viongozi ambao kwanza wana huruma ya kuwahurumia raia wao. Tumekuwa na viongozi ambao kwa sehemu kubwa wanapambania viti au madaraka na wako tayari kufanya chochote ili mradi wabaki hapo. Kwa hiyo huwa napopita kwenye hizi live nasikiliza sana, mara nyingi kuna vitu ambavyo najifunza na kuna vitu ambavyo inatubidi sisi kama Watanzania au kama wananchi tuweze kuamka pamoja. Na mimi hii page yangu wala sijaweka kutokujulikana kwa sababu najulikana tu, na ndio maana napanda hapo, umeona nyundo ya Bwana. Maana yake mimi ni mtu niliyenyooka, huwa nasimama upande wa haki. Nilikuwa najaribu pia kuwafuatilia baadhi, nilikuwa nafuatilia baadhi ya wanaharakati. Kuna wengine huku wananunuliwaga, kuna wengine wananunuliwaga. Kwa hiyo hata wakati mwingine inatuia vigumu kuwaamini. Tulikuwa tunamuona kuna kijana mmoja alikuwa naye ni mwanaharakati, mwisho wa siku akageuka. So hata wakati mwingine kina Nuruvaz tunawaangalia, tunawaombea kwamba Mungu awasaidie, msimame kuendelea kuhakikisha. Kwa hiyo tusinge mependa kuona mtu anatokea katika live za aina hii akisimama kwamba anaonekana kwamba anavokuja anaonekana kama yuko upande wa wananchi, lakini akishakuwa na jina tu akinunuliwa anakuwa simple kununulika. So tunatamani kama Mungu amewasimamisha kuwa sauti ya Tanzania. Unajua kila kitu hakitokei bila watu kusema, lazima watu waseme, wapaze sauti, sauti zisikike.
Kisha Mungu ndo aweze kufanya kazi, lakini kama watu wakinyamaza hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo mimi nimepanda hapa kusikiliza nondo ambazo zinatoka zinapigwa na kila anayeongea namuona yuko vizuri kabisa, ila mimi kwa upande wangu ni kuwaombea kwa Mungu, kwa sababu saa hizi yeyote yule anayesimama upande wa haki maisha yake yanakuwa hatarini. Lakini pia kuna wengine ambao wanajichanganya, wanakuwa huku katikati ya upande wa wanaharakati, lakini wanapotangaziwa madau makubwa wanawasaliti wananchi, na hiyo sasa inatuvunja moyo na inafanya watu wengine warudi nyuma. Lakini kiuhalisia na kiukweli, tungetamani kupata serikali ambayo itampa mwananchi au itajali utu wa mtu. Tungetamani kupata viongozi ambao watakuwa na shauku ya kuiona Tanzania au Tanganyika inapiga hatua, na tungetamani kuona viongozi ambao hawatajijali wao na familia zao, ila wao wangejali nchi yao kwanza na watu wao. Na leo watu hawajui definition ya kiongozi. Tunaona watu wengi wanakimbilia uongozi kwa ajili ya matumbo yao na kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Lakini kumbe tukiangalia hata kiongozi wetu wa kwanza Nyerere aliyekuwa kiongozi mpaka mtu anafariki hata milioni 100 benki hana. Lakini saa hizi kiongozi anaingia madarakani, ghafla V8, ghafla Prado, ghafla gorofa, ghafla nini. Hiyo inatufanya kabisa tuone viongozi hawa sasa hawaji kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Wengine wanakuja ili wapate mademu, wengine wanakuja ili wapate sifa, wengine wanakuja ili wavune mali, wengine wanakuja ili tu wawe na majina. So hiyo tunatamani Mungu aibadilishe, abadilishe mfumo huu kabisa, tupate viongozi ambao wako tayari walale njaa, lakini wananchi wao wawe salama. Tunatamani tupate viongozi ambao hata wakisikia hospitali vitanda hamna, wako tayari wauze mali zao wapeleke vitanda hospitalini. Tunatamani tusikie viongozi ambao watainuka kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tusikie viongozi ambao watainuka kwenye nchi yetu ya Tanzania, wakimuona mnyonge, wakimuona yatima, wakimuona masikini wanajisikia vibaya. Tunatamani tuone viongozi ambao watakuwa wako tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya wananchi. Okay, mimi ni mtumishi kwa upande wangu ni Mkristo, najua hapa kuna imani tofauti tofauti na watu wanaamini vile wanavyoamini, lakini imani zote zinaamini katika haki, na ukiwa mtu wa Mungu wa kweli lazima usimame upande wa haki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni haki, Mungu ni kweli. Kama Mungu anajiita mimi ni Mungu mwenye haki, na watu wote ambao wanampenda Mungu na wanamfuata Mungu lazima wawe watu wa haki. Kwa hiyo tunawaombea kwamba Mungu awasimamishe viongozi ambao watasimama upande wa Mungu ambao ni upande wa haki. Na vita ya haki ni nzito kweli kweli, kwa sababu dunia ya sasa shetani anazalisha majitu ambayo yanainuka, yana tamaa ya maisha, yana tamaa ya mali, yana tamaa ya kila kitu. Ndio maana mengine yako tayari kuua, mengine yako tayari kwenda kwa waganga wa kienyeji, na ukienda kwa mganga, shati la mganga lazima akupe mashati. Mashati ya mganga kwanza yanakuondolea we kuwa mtu, yani kuwa na utu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya viongozi ambao tunawapata kwenye nchi yetu ya Tanzania wamenyang'anywa utu kutokana na imani za kishirikina. Alishawahi kusema siku moja John Pombe Magufuli kwamba wako viongozi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa uwa mtoto, wanaambiwa uwa baba, uwa mama, so ili uendelee kubaki kwenye hicho kiti. So at the end of the day nini kinatokea? Haya, umeua mama, umepata pesa, unakula na nani? Umeua mtoto, umepata mali, unakula na nani? Ni sawa hapa tunasikia okay, Oktoba 29 watu wameuawa. Haya, umeua, umekaa kwenye nafasi, umeua, umekuwa mtawala. Hili iweje? Kwa sababu tunajua msingi wa binadamu ni kuwa na utu na kuwajali wengine. Sisi kwa imani yetu ya Kristo tunasema ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, kama nafsi yako unavyojipenda. Maana yake kile usichopenda we kutendewa usimtendee na mwingine. Kwa hiyo sisi tunaomba Mungu kwa wale ambao wanapiga kelele, wanapaza sauti za haki. Siku moja tu sauti ya haki itakuwa na nguvu. Siku moja sauti ya haki itapata nafasi. Siku moja sauti ya haki itachukua nafasi. Leo kuna watu ambao Laisi wanawakrashi na kuwatukana watu wanaopiga kelele kwa habari ya kuwatetea wengine, lakini lazima tujue kwamba kwa imani zote za Kikristo na Kiislamu, Mtume Muhammad alisimama kwa ajili ya kusimama upande wa haki na kuwasaidia ndugu zetu Waislamu. Upande wa Kikristo, Yesu Kristo alikuja. Upande wa Wakristo, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuwatetea walioonewa. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Isaya anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, na niwatangazie watumwa wafungwa kufunguliwa kwao. Maana yake kwa mujibu wa imani zote mbili, Mungu hataki kuona watu wanaonewa, watu wanapita kwenye mapito, watu wanapita kwenye kuonewa, kufungwa, kutekwa, kupotezwa. Mungu alitaka wanadamu waishi kwa maisha ya uhuru, maisha ya amani, maisha ya furaha kama Mungu alivyotaka. Basi tuhakikishe na Mungu huyu huyu tumwambie tunataka basi utupe kiongozi kama Musa ambaye yuko tayari kuigawa bahari ya Shamu, kiongozi kama Musa ambaye yuko tayari kupiga mwamba ukatoa maji na Watanzania wote tukanufaika. Kwa hiyo mimi niwatie moyo ndugu zangu na Watanganyika wenzangu ambayo pia mnaendelea, huwa nasikiliza sana, napita nasikiliza sana napita, kwa sababu kila mtu wakati huu tuko tunaomba Mungu sana, tunaomba Mungu sana aikumbuke nchi yetu, tunaomba Mungu sana atutetee, tunaomba Mungu sana. Kuna watu hawawezi kuongea. Watu hapa wanaogopa kuzungumza kwa sababu ya kupoteza mali zao. Saizi ukizungumza watu wanakuzumu, wanaangalia huyu anaka nini, huyu anaka biashara, tumwambie biashara aliyo nayo iko katikati ya barabara ibomolewe. So kuna watu hapo wanasearch, ndio maana kuna wengine wanatamani kuzungumza na wanatamani mabadiliko ya kweli, lakini hawawezi kusema. Lakini tunachoamini sana, majira ya Mungu kuwatetea na kuwapigania watu wake umefika. Tunachoamini Mungu atakuja mzima mzima kuhakikisha kwamba Tanzania, Tanganyika kama ilivyo nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwapa Watanzania waifurahie, si waishi kama watumwa, umefika. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Niko hapa chini naendelea kuwasikiliza.
Bwana, nashukuru sana mtumishi. Ni hamu yangu kuona watumishi wengi wanatoka na kuzungumza kweli. Hii ndio imekuwa kiu yangu kila siku. Ndio maana nimekuwa nikiwapiga nyundo sana viongozi wa makanisa ya Lutheran kwa sababu mimi ni Mlutheran na nafahamu Injili kwa sehemu na pia nime experience nguvu za Mungu kwa sehemu, kwa hiyo ninaelewa. Kwa hiyo nikiona mtumishi ambaye sasa hivi aongea habari za haki na wakati ndo topic, ndo main topic kwa sasa hivi kwa Tanzania, nakuwa simuelewi. Na hata jana nilimwambia nani yule anaitwa Prophet IPM alivyopanda kwenye live yangu, niliongea hicho kitu mwanzoni, na kufuatilia na gundua unapenda haki, alafu baadaye mambo yakishabadilika tu na mimi nabadilika automatically, sikufuatilii tena. Kwa hiyo kitu ambacho nakitamani, kwa sababu watumishi wa Mungu wana access kubwa sana na kuongea na mbingu na kuongea na ardhi na kuongea na watu, mpaka watu wanatoa sadaka, that means wanawaamini watumishi. Naomba mfollow Mashujaa hapo chini anaitwa Uhuru, mfollow hiyo account yake. Watu 212 wote, kama hujamfollow Uhuru, follow account hapo chini. Ana follow sasa hivi 226, follow ni afike 200. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tukipata watumishi wa Mungu ambao wanatoka kunapokuwa kuna kipindi cha corona, tuna topic kubwa ni corona. Kipindi cha kiangazi topic kubwa inaweza kuwa ni nani kwa ajili ya mavuno. Sasa kipindi cha matatizo ambayo tuko nayo kipindi hichi Tanzania, tunakumbana na tatizo la haki, haki kuminywa, demokrasia kuminywa, inatakiwa ndio topic kubwa kwa makanisani pia na misikitini. Hatutaki kuona watumishi wa Mungu wanaingizwa kwenye fedha za nani za dhuluma. Maana Fedha.
Kudanganya watu kwamba watu fungeni mikanda, safari hii mambo yatakuwa ni magumu zaidi. Watu uliowaua leo hii tena unakuja unaambia wafunge mkanda. Yaani maana yake funga utumbo. Hapa kuna mwendo ambao Watanganyika watapitia kwa Kiswahili watoto wa mjini tunaita watapitia ile inaitwa kupiga pasi ndefu. Yaani asubuhi inaenda kimya kimya, mchana unashindia, yani mchana unashindia kahawa na kashata. Ehe, mnajua kabisa watoto wa mjini ambao mchana unashindia kahawa na kashata, alafu usiku wa jioni ndio unakuja kugonga ubwabwa maharage. Ndo maana ya kuambia bwana fungeni mkanda. Misaada hatutakuwa nayo. Ina maana kukosa misaada, ina maana mishahara haitaongezwa kwa watu wengine, hatalipwa kabisa. Mambo yatakuwa ni magumu sana. Hii yote ni kiburi kwa mtu mmoja. Tulisema Tanzania sio kisiwa, my brother and sister. Tanzania si kisiwa. Tanzania ni nchi ambayo inashirikiana na nchi zingine. Bajeti ya Tanzania inahitaji msaada, bajeti haijitoshelezi, inahitaji kuongezewa. Kama Marekani inakopa, we ni nani? Ukisema hakuna mikopo, we umelogwa wewe, rafiki yangu. Haya ndo tunayasema. Alafu kuna mtu mmoja anajiita Profesa Kitila Mkumbo. Yeye ndo mwenye maono, yeye ndo anapanga maono, vision ya nchi itakuwa wapi miaka 50, na wengine na wengine na wengine na viongozi wengine. Yani nyinyi watu nyinyi, ujinga wa namna hii ndio tumesema hii ni 2026, my brother and sister. Kama mkujua kizazi cha 2026 sio kizazi cha miaka ya tano huko ya nyuma. Mliweza kusurvive huko nyuma. Kwa sasa hivi mnajidanganya, mnajidanganya wazee. Utaficha uhalisia, utaficha, lakini mwisho wa siku uhalisia utakuumbua rafiki yangu. Sasa kuna nini rafiki yangu? Haya, sasa unaambia watu wafunge mkanda, sijui sasa ukitoka kufunga mkanda watu utaambiwa wafunge utumbo. Yote haya tuliyasema kabisa hadharani hapa. Tulisema misaada haitakuwepo. Uwezi ukawa unatangaza nchini kuna ugaidi alafu watalii wakaja. Are you crazy? Are you stupid or what? Kwenye kichwa chako. Leo unatangaza kuna ugaidi, kesho kiongozi mwingine anatokea anasema Tanzania iko salama, hakuna ugaidi. Yaani mama yako huyo ambaye ndo Boko Haram ambaye ndo amejiita rais, yeye anasema kuna ugaidi. Wewe bwana Katambi unasema Tanzania kuna ugaidi. Mnapingana tu wenyewe, yani huyu anasema wewe unapinga, mnapingana pingana tu, mnapingana pingana. Hizi movie hizi za namna hii. You guys are crazy. You guys are piece of shit. Yani nyinyi mnashangaza dunia, watu wakiwa wamekaa wanaanza kucheka. Leo unatoa tamko hili, ukikaa unatoa tamko. Toka urais wamekuwepo wote, ni mara ya kwanza Tanzania kuona vituko vya namna hii. Ukiangalia nilikuwa naongea na rafiki yangu Makonda ana msafara wa gari zaidi ya 200. Katambi naye ana msafara wa gari zaidi ya 500 kwenye misafara. Mmeigeuza Tanzania kama nchi ya aina gani? Au yani hapo utapataje maendeleo? Just think about it. Pesa za Tanzania hizo za walipa kodi. This is crazy. Haya ndio sasa haya kuyasema haya, huo ni ugaidi kiasi gani nyinyi wajinga? Yaani kusema vitu vya namna hii hadharani, kueleza Watanzania waweze kupata elimu ya namna hii, huu ni ugaidi kiasi gani? You see, haya ndo mambo huwa tunayasema kila siku. Unaweza ukaongea maneno lakini kuyarudisha hayo maneno yana damage kubwa sana ambayo huwezi kuiona. Yaani damage maana yake yana uharibifu mkubwa sana. Sasa hiyo niweke pembeni. Hayo ndo maana tunapambana, tuko hapa. Sasa kuna swala jingine kwenye inbox yangu nikapata message kwenye inbox ya TikTok Nilifatwa na Wasamaria mwema na ni Watanganyika, maskini ya Mungu, na ni kweli kabisa, na niseme Watanganyika poleni. Wakanifuata baadhi, alifuata dada mmoja, lakini baadaye kuna kijana mwingine amenifuata tena, kaniandikia message, kaka Ruge, mimi naumwa, nina kansa nafanya ile radiation ile chemotherapy kila wiki, kwa wiki nafanya mara tatu mara nne. Na siko peke yangu, niko na wengine wengi tu ambao wanapitia haya matatizo, na kipato chetu ni kidogo. Tunaomba mfanye vyovyote, angalau mchango hata uweze kufanyika vyovyote vile, kwa sababu hali yangu ni mbaya, naomba msaada wenu, na tuko wengine ambao tuna matatizo kama haya. Akili iliyonijia, na kwa kweli I love my brothers Tanzania. Sisi sote ni blood moja, sisi sote ni damu moja. You guys are my brothers. Sisi sote tunaunganishwa kitu kimoja, na kuongea hivi sio kwamba nadogosha ama nafanyaje, no. Lakini nyinyi wazee, ndugu zetu nyinyi wa Tanzania ambao mko nyumbani, tukiita maandamano huwa hamtoki. Yani huwa hamtoki, lakini matatizo yakipata kama hivi, unakumbuka tungekuwa tumesha sort it out haya matatizo yote. Ndio maana ya kuita maandamano, tumalizane na serikali ambayo haiko kwa ajili yenu nyinyi. Mngeweza kupata bima, msife vibudu kwa style ya namna hii. Nao mnaona sasa uhalisia wa mambo, tukiwa tunasema jamani tupambanie nchi yetu, tukiwa tunasema tupambanie nchi yetu, sio kwenda kupambania labda sisi tunataka tunatafuta ubunge. Ni kwa ajili ya maisha yenu. Ni kwa ajili ya kizazi chako wewe, rafiki yangu. Wewe unakaa kwa Siziali Mtoni Mtongani, unapiga pasi ndefu, kula mara moja mchana. Asubuhi inapita kimya kimya, mchana inapita kimya kimya. Ukibahatisha hata kuipata hiyo kashata na kahawa ni bahati nasibu. Unakuja kupata ubwabwa na maharage usiku wa jioni. Hayo maisha sio ya kwako. Hayo ni maisha umetengenezewa kuishi hivyo ili baadaye uje uwe chawa chawa, uombeombe. Hebu angalia Watanganyika sura zao zilivyokomaa, wanashinda stendi. Anagonga debe, amepishapigwa juu, amekomaa. Alafu muangalia mtoto wa Mwigulu Nchemba alivyonenepeana, amependeza, shavu dodo. Hela zote ambazo anakula zipo hapo zinampendeza. Ni za kwako wewe Mtanganyika. You god damn it. Ni za kwako. Hawa walioko madarakani wamegawana hizi vitu vyenu nyinyi. Ni hivi, ni vitu vyenu. Uhitaji kwenda chuo kikuu kuelewa hiyo. Uhitaji degree wala shahada kuelewa kwamba walioko hawa wamejinufaisha vitu vyenu kwa nyinyi. Nyinyi mngeingia barabarani kupambania vitu vyenu, msingekuwa na maisha hayo. Kazi ni kumwachia Mwenyezi Mungu, na hiyo naisemaga wazee, Mwenyezi Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Hivi ulivyo leo, usiseme kwamba ni Mwenyezi Mungu kapenda. Hell no, ni hapana, kwa sababu kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Kila kitu katika maisha huwa kinaanza na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, wewe Mtanzania, baadhi mmoja mmoja, kila kitu kinaanza na wewe. Mungu ana vitu vingi vya kufanya. Wewe unawaachia wahuni waibe, wawe matajiri kwa mali ambazo Mungu ametupa bure kwenye nchi yetu hii, lakini zimenufaisha wengine, alafu unaambulia 10,000. Kazi yako kufanya ni kwenda kumsifia mtu, kuwa chawa, au ukibahatika ukapata kazi nzuri ni kuja hapo ukashusha live. Alafu ukiondoka umepata 10,000, mwenzako ana mabilioni amekaa huku nyuma, kazi yake ni kufanya, wewe anakupa hiyo tu, wewe unakuja unasherehekea hiyo, lakini yeye amerundika mahela na mahela. Maisha yako Mtanganyika, hayo ulionayo si maisha yako. Hivyo ulivyo leo, jiangalie kwenye kioo, hukutakiwa kuwa hivyo. Sura yako sio hiyo, umekomazwa na serikali ya namna hii. Hayo maisha yako ulionayo sio kutakiwa kuwa hivyo, umetengenezewa maisha ya namna hiyo. Ukiyakataa leo, inawezekana. Jukumu la kupambania nchi hii sio la Nuruvazi peke yake. Hiyo ndio huwa mnakosea, ni la kwako wewe, kwa sababu wewe unayaona maisha halisia ukweli. Nilitoa mfano jana, nilitoa mfano mwepesi jana. Hebu fikiria, mimi naitwa Ruge ama kwa kirefu naitwa Rugemalira. Mnaniona, mnanisikia hapa, mnaniona hapa, mnanisikia. Si mbunge, sio chochote, mimi sio tajiri, sio nini. Ninapata kazi kidogo hapa, naajiriwa serikalini hii batili. Ndani ya mwezi mitatu naanza kununua mabasi, ndani ya miezi mitatu naanza kumiliki vitu, ndani ya miezi mitatu nishakuwa tajiri, nishabadilika. Lakini nilikuwa kama wewe hivi. Yaani ina maana nimeingia serikalini, nimeenda kuchukua pesa zenu, ninatajirika mimi, ambayo hii ingekufikia wewe. Hiyo ni mfano, nataka nikufungue ubongo wako uliolala uamke. Maana kuna kasumba ya Watanganyika baadhi wanakuambia, ah, kaka Sasa mimi nitabadilisha kitu gani kaka? Mimi niko hivi nilivyo kaka. Sasa hii serikali wa Tanzania hawa ndo, sikiliza Nuru, nakueleza ndio hivyo. Sikiliza watu wengi nakwambia, hii wiki hakuna cha kubadilisha kwenye hii nchi rafiki yangu. Hawa Watanzania wako hivi walivyo, utakufa peke yako. Alafu akitoka hapo anaenda kupiga makelele, aisee, kwa kweli hali ni mbaya, hali ni ngumu. Vyuma vimekaza, vyuma vimekazwa makusudi ili uweze kuwa chawa wewe. Ungeweza kusimama kupambania nchi, usingekuwa hivyo ulivyo. Narudia tena kueleza Mtanganyika, hivi ulivyo leo sivyo kutakiwa kuwa. I'm telling you, amka kwenye huo ujinga ambao umelala, amka kwenye huo usingizi. We can change this. Yani tunaweza kubadilisha hii kitu, ni kuamua tu, ni kwa vile hatujaamua. Kuamua, tukiamua tunaweza kubadilisha. Yakatae hayo maisha ulionayo rafiki yangu, unawafaidisha watu wengine. Hebu fikiria, mimi nishaingia serikalini sasa, nina pesa sasa, namiliki timu, nina mabasi 200 300. Kazi yangu nitakayoifanya ni kukutafuta wewe ambao una akili, nikupe 10,000. Kazi yako asubuhi hiyo 10,000 ni kunitangaza mimi. Ruge B bwana, Ruge B ni kipenzi cha watu. Ruge B ameshushwa na Mungu. Ruge B, Ruge B bwana ni yaani kazi yako hiyo 10,000, nakupa 10,000, kazi yako ni kunisafisha kuwa chawa wangu mimi, kunifanyia mimi. Yaani wewe kazi yako kuanzia asubuhi nakupa 10,000 ni kunitangaza mimi. Ukiamka hapo asubuhi unaenda umenunua nyama, samaki na watoto wameenda kula hiyo hiyo 10,000 uliokula. Alafu mimi ambaye niliingia serikalini nikiwa maskini ni tajiri na kutumia wewe. Yaani ninakutumia wewe kunitangaza mimi na kunitetea mimi kwa kupitia pesa yako wewe mwenyewe. Kuba babake. Kuba babake. Sasa kaelimu kama hako. Kaelimu kama hako unahitaji kuvijua hivyo kwenda chuo? Unahitaji hivyo kuvijua kwenda chuo ndugu yangu wewe Mtanganyika mwenye kichwa kigumu. Maana kila mnapoambiwa jambo mnakuwa na vichwa vigumu.
Ruge, Ruge, hebu rudia hiyo kuba babake.
Kuba babake. Hiyo hivyo yes. Kuba babake zao wote. Hao wote walioko serikali. Nasema hivi, nirudie tena Nuru kusema. Kwa hiyo kwenye hiyo tu unahitaji kwenda chuo kikuu kuelewa hiyo. Maana mimi nitawajiri wengi tu. Wewe na wewe na wewe na wewe 10,000 10,000, 30,000 30,000. Kazi yako asubuhi kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kunitangaza mimi. Mimi ni mfano wa kuigwa. Mimi nimeteuliwa na Mungu. Mimi hakuna kama mimi. Wewe ndio unafanya wewe hivyo. Natumia pesa zenu ambazo nimepewa kuwaleteni maendeleo, kuzitumia wewe kushika watu wanne watano kunifanyia uchawa mimi. And you think it's okay. Yani wewe unaona it's okay. Je, haya ndo maisha Mungu kapenda. No, it's not. Ndio maana tunapambania ili kusudi tugawane hii, kila mtu apate. Na wewe uishi upate bima ya afya, usife na kansa my brother. Usife na kansa. Ukiumwa ukatibiwe kaka. Tunapambania sasa hivi Tanzania iwe na 911, 911 emergency call inaitwa kwa hapa Marekani. Mimi hata nikiumwa jino tu napiga 911. Sio jino, nikijisikia kama hali haiko vizuri napiga hapa 911, bwana sijisikii vizuri, gari inakuja na nipeleka pale, natibiwa, narudi nyumbani, imekwisha. Tanzania hii ambayo hampo sasa hivi watu wanakufa na kansa, watu wanakufa na magonjwa mengi na hawana pesa. Wenzenu hao mnao wafanyia uchawa, hata akiumwa jino mtoto wake anampeleka India, anampeleka Sweden, anampeleka Norway, anampeleka huko. Wewe una uwezo huo ndugu yangu, wewe unakimbizana kwenda Mwananyamala pale na uko bize kumfanyia uchawa huyo. Umerogwa? Umerogwa na nani ndugu yangu wewe Mtanganyika? Ni nini hiyo? Ni umaskini, ni upumbavu, ni kitu gani? Why? Maisha ya kwako, pesa za kwako, kila kitu Mungu amewapeni nyinyi. Mungu alikuwa na sababu kuitengeneza nchi ya Tanganyika kuwepo kama ilivyo, ina kila kitu. Alijua Mungu kutupa mali zote zikawa ndani ya nchi yetu ili ziwanufaishe nyinyi. Tulichokosa sisi ni kitu kimoja, ni uongozi. Uongozi wa kusimamia hizo mali. Ndio maana Nyerere hakuuza hivyo vitu. Alisema mpaka Watanganyika watakapokuwa wakawa na akili. Siwezi kubinafsisha hata kitu hicho hata kimoja kwa mzungu. Hawa jamaa wakikua baadaye watakuja kunidai hivi vitu vyao. Hivi si vitu vyangu mimi, ni vitu vyao, ni mali zao. Kwa hiyo hata wakue wawe na akili, wakishajitambua wakawa na akili watakuja kuendelesha mali zao. Wewe unafikiri hakutaka yeye wewe unafikiri Nyerere hakutaka ajilimbikizie? Si angekuwa multiple trillionaire sasa hivi tena miaka hiyo.
Angemiliki mlima Kilimanjaro, angechukua kile, angechukua kile, angechukua kile, familia yote ya Nyerere sasa hivi na kitukuu na kitukuu vingekuwa vinaogelea kwenye utajiri. Wewe unafikiri kwa nini alisema no, hapana? Kwa miaka hii Watanganyika, miaka ijayo 60, miaka baadaye watakuja kudai hivi hivi ni vitu vyao na viweka mpaka watakapokuwa na akili. Wewe leo hii upo tu unapiga jalamba rafiki yangu, badala ya kusimama kupambania nchi yako ambayo inanyonywa na watu. Leo hii mnaambiwa mfunge mkanda. Unajua maana yake? Unajua maana yake akikwambia huyu bibi kwamba funga mkanda, hali itakuwa ngumu, misaada haiji. Alafu anaizugia kwamba misaada haiji kwa sababu tumepiga hatua. Hebu angalia huo ujinga. Misaada haiji kwa sababu sasa hivi Tanzania imepiga hatua, iko kwenye uchumi wa kati, kwa hiyo misaada fulani hatutaweza kupata kwa sababu sasa hivi tunaweza kujiendesha wenyewe. Kujiendesha wenyewe kwa wapi rafiki yangu, wakati ukituma tu M-Pesa ngoma inakwanguliwa juu kwa juu tu mzee. Kujiendesha wapi wakati wananyonya watu wanaibieni? Ndugu zangu wa Tanganyika, ndugu zangu wa Tanganyika, so jukumu la kupambania nchi yako ni wewe mwenyewe my brother. Maisha ulionayo unaweza kuyabadilisha ukiyakataa. Kila kitu kinawezekana brother. Badilisha mindset yako, badilisha. Tuingie barabarani, tupambanie nchi yetu, tuwe wa kweli kwamba kweli nchi inatuhusu sisi. Haimuhusu Donald Trump. Nchi hii haimuhusu Donald Trump, my brother and sister. Nchi hii inakuhusu wewe. Sasa nikawa nachekesha jana kwenye Clubhouse, naambia kuna watu wa diaspora na wananyewe wanachekesha, wanakwambia bwana Watanzania wewe waache na maisha yao huko, watajua wenyewe hao bwana. Nikamwambia wewe waache bwana. Sio kwenye Clubhouse. Kuna mtu alinipigia simu. Sasa nilikuwa nawachekesha jana Clubhouse, nikamwambia kuna mtu alikuwa ananipa ushauri, anambia wewe bwana Ruge, wewe unapigaga makelele, una cha kubadilisha kwenye nchi hiyo. Na huyo ni diaspora, anaishi Nashville, Tennessee. Anaishi Nashville, Tennessee. Anakwambia huna cha kubadilisha. Lakini anasahau kwamba matatizo tulionayo hata yeye atamlamba siku moja. Unajua atamlambaje? Na jana nimeona kesi mtu atamlamba hivi. Diaspora, wewe hutaki kupambania nchi yako. Unasema hapana, lakini umenunua ka kiwanja kako Tanzania. Umenunua ka kiwanja kako Tanzania. Sasa inapokuja sasa movie linakuja hivi. Yaani movie linakuja. Hutaki kupambania nchi, unaona uko sawa na nini? Hujui kwamba ardhi yote kwa sasa hivi tunavyoongea iko chini ya Abduli. Ardhi yote Tanzania kwa sasa hivi ninavyoongea iko chini ya mtoto wa rais. Oh, hujanisikia? Umenisikia hujanisikia? Ngoja nirudie tena. Maybe mlikuwa mnafanya
Ongeza sauti kaka Ruge, hilo pigia mstari, wako wengi sana hao.
labda mlikuwa mlijui hilo.
Pigia mstari kaka Ruge.
Naomba nirudie tena kama hujanisikia. Ardhi yote Tanzania nzima iko chini ya mtoto wa rais anaitwa Abduli. Ina maana gani ikiwa chini yake? Unajua ina maana gani? Sasa wewe umetoka Marekani, umekusanya vidola vyako hivyo miaka 10, umeviweka kwenye briefcase na tai kubwa na kasuti kako. Mimi sitaki kupambania nchi, ngoja niende nyumbani bana nikawekeze. Unafika kwenye kuwekeza, unanunua ardhi, baadaye mtu anakuja kukwambia bwana, hapa hii ardhi tunaichukua, tunataka kujenga kiwanja. Huna pa kumpeleka, anakunyang'anya mchana kweupe. Anytime mtu anachukua hicho kiwanja. Kwa hali tulionayo sasa hivi, watu wananyang'anywa viwanja kwa nguvu. Unanyang'anywa kiwanja, unakuja kwanza kulia, unakuja kukumbuka maneno ya Ruge. Da, I say Ruge alisemaga haya maneno. Kweli ningelijuaga nikapambania hili nchi. Ishakulamba ndugu yangu tayari. Ishakulamba. Nishakulamba my brother. Tayari hiyo. Sasa hivi watu wananyang'anywa. Jana nimesoma kwenye kipengele fulani wameandika sijui fulani anyang'anywa kiwanja kwa kuuza sijui milioni 60, amenyang'anywa. Amenyang'anywa kiwanja, alikinunua milioni 60 kanyang'anywa kingufu. Ameenda mahakamani na hiyo kesi hajashinda. Kubwa babake. Kubwa babake. Alafu ukiambiwa ingia barabarani pambania nchi yako, wewe unadunda tu. Unadunda tu huko umeng'ang'ania. Sisi tunataka amani. Haya mengine tuyataki. Tunataka amani wakati unagonga pasi ndefu, mchana kuna pita kimya kimya, asubuhi unapiga miayo, alafu ukija unasumbua watu kwenye inbox. Ukija unasumbua watu kwenye inbox, kaka nichangieni kidogo, nina kansa ya koo. Babake walai, astaghfirullah. Wakati ungebidi uwe na bima. Ungebidi uwe na bima wewe.
Au anakwenda kwa Nuru wanasema tuzungumzie hili kaka.
Ungebidi uwe na
Hawazungumzie nani? Piga nondo kaka Ruge.
Aha. Ndio. Yes. Kwa hiyo masuala ya nchi hii yanakuhusu kila mtu ndugu yangu. Mtu anakuambia yanakuhusu wewe ambao unashinda unapiga umbea kwa Zuchu pale.
Ukitoka hapo bando limeisha, unatafuta wa kumbomu. Ukiweka kidogo ishalambwa. Hayo maisha unahitaji kuyabadilisha, ni fikra, it's a mindset. You need to change your mindset. You have to. Maswala ya kupambania nchi, narudia tena, si ya Nuru Vazi peke yake, sio sijui ya dada Maria, sio sijui ya dada nani, sijui ya Mange Kimambi, sio sijui ya nani. It's your country, ni nchi yako wewe, ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndio una wajibu wa kupambania hiyo, ndugu zangu. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme, ndugu zangu wa Tanganyika, na nakueleze hii Nuru, nikueleze, tusiwakatie Watanzania Watanganyika hawa tamaa. Narudia tena, tusiwakatie tamaa na magumu yote waliopitia na ukatishaji na the way wanavyokatisha tamaa watu, lakini nakuomba sana, nimeiongea kwenye Clubhouse, narudia tena, tusije kuwakatia tamaa hawa ndugu zetu wa Tanzania, wa Tanganyika. Maisha wanayopitia sasa hivi, mtu anafungua mdomo anagongwa rungu la kichwa, anapelekwa gerezani, anaambiwa kwamba wewe ni gaidi. Inamlazimisha sasa kukaa kimya, kwa sababu analazimishwa na mfumo akae kimya. Kwa sisi ambao tuko nje tuna uhuru wa kuweza kupasua manondo kama haya, tutayapasua my brother and sister, tutayagonga mzee. Yes, tutayagonga. Umenisikia? Umenisikia? Ndio. Ndio hivyo hivyo, tutayagonga haya manondo. Kazi yetu kubwa ni kukuelimisha wewe ili utoke kwenye ujinga, uelimike, uwe na uchungu wa kuweza kupambania nchi yako kaka. Usitegemee wazungu, hawaji wazungu. Wewe mwenyewe ndo mzungu mwenyewe sasa. Simama upambanie nchi yako. Ndio hiyo hiyo ulionayo, hakuna kingine. Bwana Nuru Vazi, nashukuru sana bwana, Mungu akubariki, lakini haya mambo lazima tutaendelea kuiongea, lakini pole sana kwa wale ambao wamenitumia message wanaomba michango. Michango bwana, watu wamesema kwa sasa hivi michango wanaiogopa. Kwa hiyo ukiwa na maradhi unaumwa nini, vumilia kidogo, lakini ukimsikia Nuru anasema ingieni barabarani kupambania, mwe na uchungu. Hiyo unavyoumwa leo, ungepata bima. Nuru anakupambania upate bima, usiishi maisha hayo, ili usije huku kwanza kuhangaika kwenye inbox na watu kuwaomba michango. Serikali hii ingekutengenezea bima, ungekuwa unatibiwa wewe bure. Hayo maradhi makubwa haya ya kansa ya nini yote yangeondoka. Kwa hiyo huje wajibu wa kupambania nchi hii na wewe ukiwemo, my brother and sister. Bwana, shukrani sana bwana, una jina lako lile unaitwaje lile?
Unataka kusemaje bwana?
Bwana, usitafute maneno, nimeishia hapo ndugu yangu bwana.
Eh bwana Brother Ruge, Matondogoso ni CCM ndugu yangu.
Ndio hilo hilo.
Kaka Ruge,
Ndio hilo hilo.
Kaka Ruge, kabla hujaondoka, yani umepiga panapohusika. Hebu Kaka Ruge, wewe jaribu kufikiria. Mtu anakuambia tusemee, wakati tunawaambia jamani, hali ilipofikia sasa hivi hata TANESCO watashindwa kuendeleza hilo gurudumu lao la kusupply umeme. Kila mtu sasa hivi ataanza uwezo wa kumiliki jenereta, kula yenyewe pasi ndefu, mlo mmoja kwa siku. Mtaweza kumiliki jenereta? Kwa sababu watu wanavyowaambia, sikilizeni, usikubali kuongwa hapa, ukiela kidogo unakuja kutetea watu wanaokunyonya. Wewe ufikiria Kaka Ruge, nchi ilivyokuwa na madini, nchi ilivyokuwa na mali, Mungu alivyoibariki, eti Tanzania nzima, Tanganyika nzima, watu wanatoka mikoani kuja kupanga foleni Ocean Road kwa ajili ya kuchoma mionzi ya kansa. Hawana hata hela ya kuloji. Ndugu zao wanalala nje kwenye korido, wanangojea foleni ndugu yake ifike aende kwenye mionzi ya kansa. Nchi yenye Tanzanite, mashine moja ya mionzi Tanganyika nzima, alafu mtu anatembea mbunge analipwa milioni 18 kwa mwezi, analipwa 700,000 kwa siku. Yani kaingia bungeni kasinzia, akachukua selfie alafu kasinzia, akitoka pale ana 700,000. Kumbe babake watu wanateseka Muhimbili, wazee wanalala nje. Hivi nyote Tanganyika kawaroga nani? Kawaroga nani? Hivi kwani mbunge angepewa mshahara tu milioni 1, hizo hela zote zingekusanywa kila mwaka tunaoda mashine za mionzi Ocean Road, wale watu wangekuwa nalala nje kusubiri foleni ndugu yake afike kwenye zamu akafanyiwe mionzi? Ama waga mnakuja tu hapa kuambia watu hatutaki vurugu, nataka amani. Amani gani unayoitaka wewe? Sasa amani unayoitafuta, nikwambie kabisa, jitayarishe. Jitayarishe kwa siku unapata umeme kwa siku moja kwa siku, lisali moja. Kwa sababu TANESCO madeni yanayotangazaga sama wanadai TANESCO hawataweza kurani mashine zile. Mashine zinatumia mafuta.
Mafuta ndo hayo. Mwilani kasema hapa hapapitiki, hapachimbiki, hapauziki. Habari ndo hiyo. Yaani nyinyi mpende. Nyinyi chawa. Nyinyi yani tutaongea lugha moja. Ni swala la muda tu. Time will tell. Kuba babake.
Sister unamsikia? Bwana Nurvazi, unamsikia sister huyo alivyowasha alivyokiwasha, alafu haya maneno aliyoongea kama ya kuwawasha Tanzania, wa kuamsha Tanzania fikra zao na ubongo, alafu mjinga mmoja anakuambia huo ni ugaidi. Bwana, ni ugaidi huu.
Amemaliza na kizungu hapo, time will tell, kuba babake. Ah, ngoja nichukue neno la Ruga, kuba babake walai. Ngoja nisogee kwenye kivuli sasa niwaambieni kitu. Na tuendelee kuzungumza. Sasa ndugu zangu wa Tanganyika, tarehe 8 hii hapa inakuja. Miriam, asante sana. Kwa ajili ya hii sauti. Nimezingatia neno la mwisho kwa sababu muda uwaga ni wakili mzuri sana kwenye maisha bwana, muda ni wakili mzuri sana. Kwa hiyo ulivyosema time will tell, ni kweli time will tell. Jamani, tuna restriction, nina warning moja. Naombeni mtume hizo rozi kopa kopa, tuendelee. Tumeni hizo rozi kopa kopa. Bwana Ruge, nafurahi sana ukweli kuwepo hapa, endelea kuwepo hapo kama bado una muda. Miriam, asante sana. Maji moto. Leila, kumbe upo.
Nipo.
Leila. Barua ya shemeji nasemaje? Ujumbe wa shemeji ndugu yangu, bado hujafanikiwa kuna nini? Kuswitch.
Nimeuswichi hapa, naambiwa hela mlinzi 2500, chakula 3000, eh?
Okay.
Hela mtihani shilingi 5000. Serikali ambayo tunaambiwa elimu bure. Sasa mi nashindwa kuelewa hii bure inatokea wapi?
Wewe mwenyewe unashindwa kuelewa.
Yaani mi nashindwa kuelewa. Alafu Nuruvazi, kuna muda nakaa nafikiria, unanisikia?
Eh. Hakusikia kaka.
Kuna muda nakaa hata kama sijapata muda kuongea, huwa naangalia comment za Watanzania ambayo mimi naweza nikawaita malimbukeni, mazwazwa, makondoo, majinga, sijui neno lolote ambao unaliona linaweza likaendana nao.
Yeah.
Yaani unakuta kuna mpuuzi mmoja anakaa huko ameshashiba kisamvu,
Hebu ngoja kwanza. Hebu maji moto, hebu rudia message ya shemeji yetu. Hebu rudia tena, ehe.
nakwambia hela mtihani shilingi 2500,
Darasa la ngapi hiyo? Au ni general?
chakula darasa la nne, darasa la nne.
Okay.
Naambiwa kuna 10,000 ya mtihani,
Okay.
mlinzi shilingi 5,000.
Sawa.
Sasa nimekaa nikafikiria hii elimu ni bure au bure? Hii bure wanaisemea wenyewe ni ipi? Kwa sababu kama ni bure na bado hela tunatoa, kuna bure hapo au ni kwamba wanajaribu kuharmonize situation, lakini hali ni mbaya. Sawa eh?
Yeah.
Sasa mimi nakaa, kuna muda nakaa naangalia comment, hata kama sijapata muda wa kuzungumza, naangalia tu comment za Watanzania. Yaani kuna mtu anaandika ujinga, anaandika upuuzi mpaka unafikiria. Mimi ningepewa dakika moja kama yule mama wa CCM aliyosema eti angepewa dakika moja tu sijui awe rais wa hii nchi, kuna wanachadema wangekoma. Na mimi ningepewa mamlaka dakika moja tu, yani kama ningekuwa hata Mungu tu wa hii dunia dakika moja, hawa wana CCM wote ningewazimia batani za hewa ya oxygen wafe wote, alafu Mungu achukue majukumu ya kuendelea kuliongoza ile dunia. Yaani asinipe hata dakika mbili, dakika moja tu nazima batani ya oxygen ya wana CCM wote pap, wafe wote, alafu tuanze upya.
Madam tu CCM hapo unamzimia
Kwa sababu gani nasema? Hata mama yangu mwenyewe nilishaambia nimeona CCM namzimia tu, tunakaa siku tatu tena, siku hizi hamna 40, tutasoma dua siku ya tatu.
Yaani kote umepigwa bini. Yaani wewe mtaani, unajua mtaani ukishaonekana wewe ni tapeli, wanaenda kwenye kila kikundi chako na kupiga pini. Sasa hivi inatakiwa ukomae ulipe mkopo. Sasa utaanza kuuza vitu vya ndani. Hii kwa sababu gani? Na wakishindwa kucontrol bei ya mafuta, ndugu zangu, mkiona mafuta yamebaki hapo na hayawezi kushuka, nisikudanganye ndugu yangu, mimi nakupenda sana. Usitegemee mafuta ya petroli yamepanda kwa zaidi ya 1400 yakashuka kwa 1000, itashushwa shilingi 100. Yaani sasa hivi akija kushusha petroli watashusha 100. Kwa hiyo ugumu haramu imeua watu, haikopesheki, inatakiwa ilipe kila mwezi makusanyo ya ndani, yalipe mishahara ya walimu, mapolisi, wanajeshi, usalama wa taifa na vibaka wengine kila mwezi, na walipe deni. Sasa hivi hawawezi. Umemsikiliza?
Leo ndugu zangu wamepita wajumbe kukusanya, yani kutuandikisha majina wafanyabiashara wote wote leo hii.
Mtakoma bado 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 utalipia bado sauti, mtalipia mpaka ushuru wa shanga bado.
Leo hii.
Tulia tulia.
Eh,
Yaani sasa hivi ndugu zangu gesti wameshafika, gesti wameshafika. Sasa watu wa gesti
Ukikuta sasa hivi mpaka wale funua paja wakiingia live watachajiwa.
watacheki. Sasa kunakoelekea, ukifika gesti utakutana, ukipiga bao tatu utatakiwa ulipie kodi ya shilingi 200. Mimi nakwambia, yaani hatuna option, yaani utaanza kuhesabiwa kodi ya kitanda. Mwanao ameambiwa shule bure hapo Tanganyika, mwanao ameambiwa atasoma shule bure, elimu ni bure, ila mtoto anakugongea mzazi kila siku ya Mungu mlango, pesa ya mlinzi, pesa ya mtihani, pesa ya dawati, pesa ya chakula, sijui pesa ya kujengea choo, pesa ya ukarabati wa madawati, pesa sijui ya bati,
3,000 kwa wanafunzi, 3,000 hadi 5,000 kila siku, tatu kutokana na mwanafunzi, kutokana na kidato alichonacho.
kila siku ya Mungu. Yeah, yani hiyo
Kama kidato cha mtihani ndio 5,000 kila siku.
asante, asante.
Twa naweza
Mimi
Walimu wa sayansi tunamlipia sisi, sijui walimu.
naomba asante, asante. Najua leo nazungumza. Naomba mvumilie kwa sababu najua ninaongea na mioyo yenu. Yaani leo ninachokizungumza nimepanga kuzungumza na mioyo yenu, mjue maisha mnayopitia.
Nilitaka niwasomee message ya shemeji yenu kuhusu message ya hiyo hizo gharama za shule.
Ndani kwako.
Mtoto mwanamke kanitumia message jana,
Soma, so kwa vile mada ni wewe soma tu, ishia tu, ukishasoma message niache niendelee.
Kaka Maji Moto, soma soma, una kikombe, tunakusikiliza. Wananchi msikilize, mnasema mnataka amani, amani ndio hiyo, sikilizeni kwa makini huko.
Kuna mtu anaitwa Mashujaa hapo chini, anaitwa Mashujaa ni Uhuru, mfoloni Uhuru hapo chini. Wewe Maji Moto, toka kikombe huko ndugu yangu, au ndo una download hiyo information ya shemeji?
Follow hapa, mtu follow.
Follow account ya
Mtu alikuwa live ameshapigwa permanent Saudia. Tufolloweni hapa, wameshapigwa permanent ban huko Saudia. Tuendelee mtu follow jamani.
Kaka Twa, Utakapoendelea kuongea usisahau kuambia au wafanyabiashara walioandikishwa waanze kujiandaa kununua na majenereta huko mbeleni.
Mola.
TANESCO hawana kazi tena.
Wewe Maji Moto, tunasubiri ndugu yangu, shemeji amekuandikia nini kaka?
ndo nataka niisome hapa sasa. Naona nikienda huku naona kikombe kinapanda.
Haiwezekani, hiyo itakuwa ina simu nyingine sasa. Babu,
Ya moto ananichekesha.
huwezi ukaenda kikombe na ukasoma.
Maji moto atakuja.
Umeme, maji yote ni kero tu, ni kero tu. Nashangaa mimi nilipokuwa darasa la saba pale Kigoma mjini tulikuwa tunapata umeme wiki moja, Jumatano ni Jumatano tu. Ilikuwa mwaka 2010. 2010 tulikuwa tunapata mara moja kwa wiki.
Sasa
Je, sasa hivi hawana mwezi mzima huko.
okay. Okay, so sawa. Nani wewe Maji Moto, huwezi kusoma ukiwa kikombe kaka, tumruhusu nani twa aendelee. Mpaka uwe na simu nyingine ya pili, jitumie uwe simu nyingine ya pili. Yule ukiwa kikombe hatuwezi kukusikia.
Yaendelee, nachukua simu nyingine hapa afu nitashare na nyie.
Asante.
Asante. Sasa leo napenda nizungumzie vitu vidogo vidogo sana. Nyinyi ndugu zangu akina mama wa nyumbani, kama mnatusikilizaga kwenye vijiwe vyenu au mama ntilie, bodaboda, iko hivi.
Kwenye vikundi ila
Sasa hivi dada Miriam, mzime mic yako. Sasa hivi maisha yatakuwa magumu sana.
Imefunguka.
Maisha yatakuwa magumu kweli kweli, kwa sababu serikali yenu haramu ambayo haijachaguliwa, wewe haijalishi ni Chama cha Mapinduzi, ni Chadema, hauna chama cha siasa, una dini, hauna dini, hii kila mtu itamuhusu haya maisha. Sasa hivi vifaa, gharama ya kuingiza vifaa nchini itakuwa bei gani? Kwa sababu mafuta ya kusafirisha dawa kutoka MSD Dar es Salaam kupeleka Mbeya, Arusha, Dar es Salaam, Shinyanga na maeneo mengine makubwa, mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo dawa zitapanda, madawa ya binadamu yatapanda bei. Kwa sababu gani? Usafiri umepanda bei na lazima kila bidhaa ipande bei. Madawa yanapanda bei, vyakula vitapanda bei. Meambiwa mafuta ya kupikia yamepanda bei, kila kitu kitapanda bei, kila kitu kitapanda bei. Kodi za nyumba zitapanda bei. Kwa sababu gani? Bei ya simenti itapanda bei. Kwa sababu gani? Mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo simenti ikitoka kwenye viwanda Dar es Salaam kusafirishwa kupeleka Mbeya na mikoa mingine ambayo haina viwanda vya simenti 22,000. Haya, hiyo simenti ikitoka iende Ruvuma itakuwa ni shilingi ngapi? Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tuko hapa na mandevu yetu na marasta yetu tukipigania haki na demokrasia, tunataka tupate viongozi ambao watakuwa wanakubalika na mataifa yote duniani. Kwanza, tukuze rasilimali zetu za ndani. Pili, tupate wawekezaji. Tatu, rasilimali zetu sisi zitusaidie sisi wananchi. Ndio maana tuko hapa, ila haya tunayoyafanya kwa sababu watawala haramu hawana cha kutufanya, wanatuteka na kutupoteza. Mchele 4,000, mafuta ya kupikia 6,000, mafuta ya taa ni 5,500, mafuta ya taa 5,500. Asilimia kubwa watu mnatumia vibatari huko, hamna umeme. Asilimia kubwa hakuna umeme bado. Hapa hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, hii pwani ya Dar es Salaam, yaani ukitoka Dar es Salaam ukienda hapa Kibanda ni ndani, kuna sehemu hawana internet, yani hawana mitandao ya simu. Kibaha, pwani hii, pwani Dar es Salaam, kuna sehemu hakuna mtandao wa simu. Nimetumiwa message Mwaipaya tusemee. Mafuta ndoo kubwa 130,000, mafuta ndoo kubwa 130,000. Ndugu zangu, hii itakakoelekea itamtoa kila mtu ndani. Kwa sababu gani? Maisha yatakuwa magumu. Wewe mzazi unasomesha mtoto sasa, unasomesha mtoto, unategemea mtoto mwanao akishamaliza shule atoke hapo umpeleke sekondari, utamnunulia jembe, utamnunulia sare, utampatia nauli ya kila siku ya Mungu kwenda shule kama shule iko mbali. Hiyo pesa unayo? Asilimia kubwa ya vijana wa Dar es Salaam wanafanya kazi viwandani. Ili utoke ndio ule. We kijana wewe, we mama, we baba unayenisikiliza, ukiumwa we kijana, ili utoke ukatafute pesa ndio ule. Ehe, ndugu yangu UVCCM, ukiumwa ukalaze wiki moja inakuwaje? Yaani ukiumwa, yani wewe, yani kijana mwenzangu unayenisikiliza, unajua tukae tufikirie, yani fikiria sasa, wewe ndio umeumwa, una ugonjwa wa kulala hospitalini miezi 3, sio unakufa. Kama ili kula lazima utoke ule wewe na familia yako, mtoto wako akiumwa, wewe unayenisikiliza kijana mwenzangu, huyo mkeo akitakiwa ajifungue kwa operation.
Constable Kenya